Ukiona vyaelea vimeundwa. Ni wanawake wengi hujizatiti katika mapambo tofauti tofauti, lengo kuu likiwa waonekane warembo. Lakini je, uliwahi kujua wanawake hutumia shanga kwa nini? Ni umri gani wa wanawake wanaruhusiwa kuvaa shanga? Leo katika makala haya Jamvi la Pwani na kuletea uhondo kamili wa kuhusiana na shanga kutokana na jamii za Wapwani. Kwa nini Wapwani huvaa shanga? Ili upate uhondo kamili, usiende mbali mtazamaji.
Kama wahenga walivyosema, kilicho na sifa kipewe sifa. Pambo la shanga linapendeza sana linapovaliwa na watu kutoka jamii tofauti tofauti, ila kuna sintofahamu ya maana halisi ya uvaaji wa shanga. Kuna ambao huona ni ukahaba au hata baadhi yao kuona ni ushirikina. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Shanga zilianza kutumika kutoka jadi, kila jamii ikitofautiana kwa maana ya matumizi yake halisi. Kwa nini tuandike na mate wakati wino upo? Hapa nimekutana na mama mmoja kutoka jamii ya Waswahili iliyofahamika kutumia shanga tangu zama za mababu.
Na shanga zavaliwa na umri wote, kuanzia wasichana mpaka watu wazima. Ni mapambo ya kitamaduni pia ni mzuri, na wavaa watu wote, watu wote, haina ati watu ati Waswahili, hata Waafrika pia ni utamaduni wao, kama Masai pia wavaa, ni mapambo yao.
Kabila kila watu wako na utamaduni wao, na katika kila utamaduni wanatumia shanga. Wako na personalized shanga. Kama mimi ukiangalia maisha yangu yote nimevaa shanga tangu nikiwa mtoto mdogo mpaka nikiwa mtu mzima.
Ni traditional, yani ni kitu ambacho Waafrika wanajivunia kuwa nacho kwa kuwa sisi ndo tunatengeneza.
Shanga ni part of the beauty.
Shanga hutengenezwa na kuwa mapambo ya kila aina na kuvaliwa maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya mapambo kama vile kidani, hereni, kikuku, bangili na mengineo.
Na za kiuno na za miguu.
Utamaduni wa Kiswahili, shanga ni urembo mzuri kwa wanawake, wavaa shingoni ni mzuri, yapendeza, wavaa mguuni, wavaa na mkono.
Mi wateja wangu wote, wateja wangu wamechanganyikana, kuna Waswahili, kuna Wakristo, yani na wateja tofauti tofauti.
Ama kweli kipendacho roho hula nyama mbichi. Nilikutana na rijali aliyefika kumtafutia mkewe mapambo ya shanga. Amekiri linamvutia sana pambo hilo pindi atakapolivaa mkewe. Ama kweli ukiwa karibu na waridi basi lazima utanukia.
Napenda hizi shanga kwa sababu jambo la kwanza ni mapambo ya wanawake. Na sasa unajua sisi wanaume ili kuepukana na mambo mengi ya kidunia nini, mpendezeshe mkeo.
Kila mwanamme na mahaba yake. Mwanamme yani ukimvalia shanga pia mwenyewe ufurahi, ni pambo la mwanamke, ni pambo la mwanamke. Kwa hivyo kama mume wako anridhika uvae, vaa, mvalie. Bora tu usivalie mtu wa nje, mvalie mume wako.
Haina haja kama kuna vitu ambazo labda pengine ungetamani. Unajua siku hizi huwa mambo ya kuna watu, kuna wanaume ambao wanatamani mambo mengi, ndio mambo inachangia kuwa labda aende nje nini, kwa sababu ya vitu kama hizi. Kwa sababu labda akienda kule ndo anaenda kupewa kuonyeshwa hizo shanga na vitu nyingi nyingi tu. Sasa kwa nini kama labda pengine wewe uko na hiyo ladha, mbona usinunulie mkeo basi ili hizo vitu zote uzipate pale kwa nyumba yako? Nafikiri katika hilo linaweza kusaidia.
Usilolijua ni kama usiku wa giza. Hivi ulijua maana ya kuvaa rangi ya shanga tofauti ina ishara ya maana tofauti?
Rangi kuna hizi ni upendeleo tu, alafu kuna hizi nyekundu, nyeupe na nyeusi, mara nyingi ni za bibi harusi. Sababu nyekundu wakati yuko kwa siku zake, nyeupe ni wakati yani ana raha raha mwenyewe anajisikia sana, na nyeusi hayuko kwa muda. Naam.
Kenya. Hii shanga ya Kenya tunahimiza wa Kenya wavae sana, kwa sababu ukienda nchi za ng'ambo kama vile tukitembea nchi za Uarabuni, tukienda Amerika, ukivaa hii wanatambua kwanza kama wewe ni Mkenya, wanajua shanga zinatoka Kenya.
Je, unajua uvaaji wa shanga unatengeneza umbo katika mwili wa mwanamke? Je, unajua idadi ya shanga anazozivaa mwanamke katika kiuno chake ina maana tofauti?
Sasa itategemea naye mwenyewe, lakini kama ana uwezo akiweka hata 9 sawa sawa, manake 9 inazidi kushape ile umbo lake linakuwa la shape.
Wanawake unakuwa na waist. So inakuonyesha your waist, ina contain your waist, unakuwa na waist, utakuwa shapeless.
Ujue ukiziweka zaidi kwa kiuno, vile unavyozidi kutembea inachonga kama vile unavyokata msumeno, kama vile msumeno unavyokata mbao. Za kiuno mwanzo utajua kama una gain ama una lose. Ikiwa una gain itakuwa tight, ikiwa una lose itaanguka.
Heri ugali wa kufunika kuliko biriani iliyo wazi. Kuna ambao hutumia pambo la shanga kwa kudhihirishia kila mtu pambo lake. Maana halisi ya shanga ya kiuno kulingana na jamii ya Waswahili ni pambo la kuvaliwa faraghani, wala sio la kudhihirisha.
Tegemea sisi Waislamu tuvae vipi? Manake pambo kwa Muislamu laruhusiwa kumpambia mume wako kama ni mke umeolewa. Ni msichana umeolewa, usifanye pambo kuonyesha nje, hata kama wavaa wajistiri, haikukataliwa. Hizi shanga mtu kuvaa sasa yategemea we mwenyewe uvaaji wako. Kama utavaa kwa nia mbaya au utavaa kiheshima, pambo lolote, kama shanga ni katika mapambo ya mwanamke. Sasa yategemea we mwenyewe uvaaji wako, utavaa vipi, kwa nia gani, wavaa kwa ni umaridadi au wavaa kwa tabia mbaya, wewe na Mungu wako sasa. Lakini shanga ni pambo la mwanamke pia. Kinyume na wasichana sasa wanatumia hizi shanga kujipamba viunoni, kisha wavaa nguo za wazi wakaonyesha. Hilo pambo haifai kujionyesha kwa mwanamke, ila kwa mume wako alokuoa waweza kumvalia, lakini kuvaa hivi hivi kujionyesha nje ni makosa makubwa sana.
Walisema wahenga mgaga na upwa hali wali mkavu. Kulingana na mama huyu ambaye ni mfanyabiashara wa shanga eneo la Marikiti, amekiri kuwa kazi ya kutengeneza na kuuza shanga humpatia tonge la kila siku, kwani kulingana naye kazi hiyo ya mkono inamfaidisha zaidi tofauti na kazi ya kuajiriwa.
Nawahimiza wajifunze sana kazi za mikono, maanake ndizo zalipa. Kazi za kuajiriwa ni za muda, mara ushafutwa kazi, unaanzia wapi na huna pa kuanzia. Lakini za mikono labda mwenyewe ukataka kuingia kazi.
Hii biashara kwa kuwa kila siku lazima upate chako, si kama wakati ambao umeajiriwa unangoja mpaka mwezi uishe.
Sana sana hizi shanga Wamasai ndio wanatengeza, wauza hata mabarabarani, watengeza wao, wazungusha mitaani pia.
Kama mwanamke ungependa kuongeza mapambo, basi utakuwa hujakosea ukigeukia pambo la shanga, kwani ni pambo la uhalisia lenye kuvutia na lisilochuja. Nikiripotia makala ya Jamvi la Pwani, mimi ni Fahima Ramadhan.